Na Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, Mheshimiwa Stella Manyanya, Mheshimiwa Jafari Chaulembo ajiandae.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa nami ya kuchangia bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka na maono makubwa alionayo kwa ajili ya kuiendeleza Tanzania. Watanzania wote ni mashuhuda na wameona kupitia bajeti iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango. Rais wetu ametoa maelekezo na ameelekeza bajeti hii iende kusaidia Watanzania wa hali ya chini, na ndiyo maana fedha nyingi imepelekwa kwenye sekta za uzalishaji. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza Waziri wa Fedha na Mipango pake nzima ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa utumishi wao mzuri ambao umetukuka na kwa kuweza kupokea maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuyatekeleza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Vile vile nipende kuwashukuru wananchi wa Jimbo la Ngara walionichagua kwa imani kubwa sana walionayo juu yangu na kwa kunipa ushirikiano mkubwa hasa ninapokuwa natekeleza majukumu ya kibunge. Sasa nielekeze mchango wangu kwenye eneo la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na ardhi nzuri, maji pamoja na hali ya hewa inayosapoti kilimo cha kahawa. Na matokeo yake haya, Tanzania ni nchi ya tatu barani Afrika kwa kuweza kuzalisha kahawa bora ndani ya bara la Afrika, ikifuatiwa na nchi ya Ethiopia pamoja na Uganda. Tanzania ni nchi ya 15 duniani kwa uzalishaji wa kahawa bora kwenye hii dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaozalisha kahawa Tanzania ni kaya 450,000 za Watanzania ambazo zinazalisha kahawa 90% ya kahawa yote inayozalishwa nchini. Na kati ya kaya 450,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, kaya 120,000 zinatoka mkoa wa Kagera na Ngara ikiwemo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazalisha metric tani 50,000 kwa wastani kwa mwaka, na mwaka tunaofanya vizuri tunazalisha tani 68,000. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri yote haya, eneo linalotumika kwa kilimo ni hekta za mraba 265,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitakiwa tutumie hata zaidi ya hekta milioni 1, lakini uzalishaji unaofanyika unafanyika kwenye eneo dogo ambalo halileti tija kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko changamoto kwenye eneo la kahawa, hasa kwenye utaratibu mpya wa mnada wa kahawa. Hapo nyuma changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwenye soko la kahawa, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo yaliyopokelewa vizuri na Waziri Mkuu na baadaye kuchagizwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na kuleta utaratibu wa kuuza kahawa kwa njia ya mnada. Ninashukuru sana kwa hatua kubwa aliyoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko changamoto zinatakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka. Moja, kwenye mnada anajitokeza mnunuzi mmoja, matokeo yake anaanza kulinga na kuweka bei anayoitaka. Ngara tumeonja bei nzuri ya kuuza kahawa. Tumeuza kwa mara ya kwanza kilo moja shilingi 3740. Hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu bei ya soko la kahawa kwenye dunia iko juu. Na nimeshawaeleza wananchi wote wa jimbo la Ngara na wakulima wa kahawa, kama bei haitashuka kwenye soko la dunia, na sisi hatuuzi kahawa yetu kwa bei ya chini, na msimamo ni huo. Na nipende kuwaomba Watanzania wajisimamie, kwa sababu wanapokwenda kwenye mnada anatokea mnunuzi mmoja anaweka bei wasioitaka. Kahawa sio nyanya wala vitunguu wala biringanya zinazouza. Kahawa zina uwezo wa kukaa muda mrefu, hatuuzi kama mnunuzi hatafika bei. Na nipende kuwaomba Watanzania waweze kujisimamia katika hilo. Nimuombe sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango amwezeshe Mheshimiwa Bashe ili aweze kuboresha miundombinu na utaratibu mzima wa kufanya mnada. Kwanza, wakati wa mnada internet imekatika zaidi ya mara mbili, na matokeo yake wakulima wanashinda pale, wanashindwa kufanya biashara. Ni aibu mtandao kukatika wakati watu wanasubiria kuuza bidhaa zao wapate fedha. Lingine ambalo naomba lifanyiwe kazi ni kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa kwa kuhakikisha vijana wanawezeshwa kuanzisha mashamba mapya, kwa sababu mashamba mengi yamezeeka, ni ya muda mrefu, yamepandwa na wazee. Sasa vijana hawana ardhi ya kutosha na mashamba ya kulima. Tuwawezeshe vijana kupata mashamba Ili waweze kuanzisha mashamba mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nielekee kwenye eneo la miundombinu. Nimeshaeleza jimbo la Ngara ni jimbo ambalo liko mpakani na ni jimbo la kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Ngara linapakana na Rwanda na Burundi, na ukitoka Ngara kwenda DRC Congo ni karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshaeleza kwamba Ngara hitaji letu kubwa ni miundombinu ya barabara za lami za kisasa. Kuna kipande cha lami kutoka Nyakahura mpaka Rusumo kilomita 92. Kama hakitatengenezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wa Rwanda na Burundi watahama kutumia bandari ya Dar es Salaam, watakwenda kutumia Beira Mozambiki, na watakwenda kutumia Mombasa Kenya. Hivyo niwaombe sana Wizara ya Fedha na Mipango tutumie utaratibu ule wa EPC plus F, yani Engineering, Procurement, Construction plus Financing, ili tuweze kupata wakandarasi waje kujenga barabara hiyo. Lakini kuna barabara ya kutoka Mrugarama kwenda Rulenge mpaka Kumubuga kilomita 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imeahidiwa mfululizo kwa zaidi ya kipindi cha miaka 5 na marais wamekuwa wakija na kuahidi. Niombe barabara hii ipatiwe fedha kupitia utaratibu huo wa EPC plus F iweze kujengwa. Lakini kuna barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatoka Mzani inakwenda Kumbuga mpaka Mrusagamba kilomita 34. Barabara hiyo inayounganisha Tanzania na Burundi. Ninaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango, toweni fedha kwa Wizara ya Ujenzi ili barabara hii iweze kujengwa. Lakini kuna kipande kidogo cha kilomita 32 kutoka Rulenge kwenda mpaka Tembo Nikeli. Niombe tena kipande hicho kiweze kujengwa kwa utaratibu huo wa EPC plus F. Wizara ya Fedha tunaomba muidhinishe term sheet zinazoletwa na wawekezaji ili waweze kuleta fedha na waweze kujenga barabara hizi kwa utaratibu wa EPC plus F. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sisi wananchi wa jimbo la Ngara, hitaji letu lingine kubwa ni reli ya kisasa ya SGR kutoka Isaka kwenda Rusumo mpaka Rwanda. Nimeona kwenye mpango wa muda mrefu serikali imeshatusikia na imeweka, lakini sasa niwaombe Wizara ya Fedha na Mipango waanze sasa kutafakari, kufanya feasibility study, kufanya design na kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga kipande hiki cha reli kutoka Isaka mpaka Rusumo Ngara kuelekea mpaka Rwanda ili kurahisisha biashara mpakani katika eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende pia kwenye upande wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inajenga vituo vya kutolea huduma za afya maeneo mbalimbali nchini. Nami kwenye jimbo la Ngara hivi karibuni nimeweza kukamilisha ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya mbalimbali kikiwemo kituo cha Rusumo, Kigina, Kabura Nzwiri pamoja na Kihinga. Vituo hivi vya kutolea huduma za afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, havina vitendanishi, havina vifaa tiba, havina watumishi, na matokeo yake popo na mende ndio wanaotumia hivyo vituo. Sasa mimi niombe Wizara ya Fedha na Mipango, toweni fedha TAMISEMI waweze kuleta watumishi, toweni fedha waweze kununua vitendanishi na vifaa tiba ili vituo hivi viweze kufanya kazi, lakini tuleteeni watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba dakika moja tu nimalizie eneo la mwisho la kikokotoo, kwa sababu eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, limeleta kelele sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kikokotoo kwa sasa linaleta presha kubwa sana kwa watumishi wote nchini, hasa wale wanaokaribia kustaafu. Watumishi wote Tanzania wana taarifa kwamba 2023 ndio mwisho wa kuahirishwa matumizi ya kikokotoo kilichokuwa kimeletwa na kikapandisha joto hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kila mtumishi ambaye umri wake umekaribia kusitaafu wala hasubirii, ikifika siku hiyo hiyo ya kustaafu, ya muda wake umefika wa kustaafu kwa hiari, haraka haraka anamtafuta mbunge, anawasilisha nyaraka zake, anasitafu kukimbia kikokotoo mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kikokotoo hicho Kirest ni Peace huko huko ambacho kilipelekwa kisirudi tena, kwa sababu mpaka sasa kinaleta joto kubwa na presha kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, ninaunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro. Tunaendelea.